Halo ndugu mtazamaji, ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa kuyasikiliza maneno yake. Ninaamini kabisa itakuwa ni siku nyingine ya baraka kwako, itakuwa ni siku nyingine ya kujifunza, itakuwa ni siku nyingine ambayo itakupa hatua fulani kwenye maisha yako. Kabla tujaanza somo letu la leo, ninaomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umeliachilia siku ya leo kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama, mfalme mwema, anayefuatilia mafundisho haya, mfalme mwema, kwa njia ya video. Mungu, ninaomba neema yako na roho ya ufahamu ipate kukaa juu yake katika jina la Yesu ali hai. Mungu, ile ufunuo wako ukapate kudhirika kwake katika jina la Yesu ali hai, na nguvu zako zikatende kazi juu yake, akiwa ni mgonjwa, akiwa ni mdhaifu. Oh, kuanzia mianzo ya somo hili Bwana akapokea uponyaji, ufahamu wake ukafunguliwe na ukampe hatua, na zaidi zaidi ile neema yako ya wokovu ikawe kubwa juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Amen, amen. Basi Mungu akubariki sana. Siku ya leo nilitamani tujifunze somo linaloitwa watu watatu muhimu kwenye maisha yako. Watu watatu muhimu kwenye maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: haya basi na kutuma sasa kwa Farao upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Huyu ni Mungu anamwambia Musa kwamba ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mungu, ukisoma hii sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, unaona Mungu akimtokea Musa, akisema na Musa kwenye kile kijiti kilichokuwa kikiwaka moto, akimpa taski au kazi ya kwenda kuwatoa wana wa Israel kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, yani Kanaani. Na ukiangalia vizuri utaona Mungu anamwambia kabisa kwamba ninakutuma wewe Musa. Ina maana mwenye task au aliyepewa kazi ya kuwabeba wana wa Israeli au tuseme ukombozi wa wana wa Israeli ulikuwa mikononi mwa Mungu, lakini kupitia mkono wa Musa. Kwa unaona katika maisha kuna watu ambao kwa namna yoyote ile lazima watokee kwenye maisha yako ili waweze kukupa hatua fulani kwenye maisha yako. Yaani ikiwa unataka kusogea hatua moja mbele, iwe kwenye karia yako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye utumishi wako, iwe kwenye masomo yako, kwa namna yoyote ile ukiwa unataka kusogea hatua moja mbele, lazima Mungu ataleta mtu ambaye atakusaidia kusogea kwenye hii hatua moja. Na ndio maana nikasema watu watatu au watu wa aina tatu unaowahitaji kwenye maisha yako, kwamba hata kama unaomba, hata kama unamwamini Mungu, hata kama umekuwa ukikesha na kuomba, lakini bado ili Mungu akujibu ataachilia watu wa aina tatu kwenye maisha yako. Na ni tabia ya Mungu kutumia watu kuachilia baraka kwa watu wake, lakini pia usisahau ni tabia ya shetani kutumia watu kuharibu maisha ya watu. Kwa leo ninataka tuzungumze kwa habari ya watu wa aina hizi tatu kwa kadri ya ufunuo wa Mungu atakaokuwa akinifunulia. Unajua, hata ukisoma vizuri kwenye Biblia yako utaona Mungu alikusudia baada ya Musa, Yoshua achukue kijiti au Yoshua awaingize wana wa Israeli pale kwenye nchi ya ahadi. Lakini sikilize vizuri, ilimgharimu Musa kumtengeneza Yoshua. Yaani Yoshua alimhitaji Musa ili apite kwenye training ya kuwa kiongozi ambaye amechaguliwa na Mungu. Ni kweli Mungu alimkusudia Elisha awaongoze, Elisha awe nabii badala ya Eliya, lakini bado ilimgharimu Eliya kumtengeneza au kumtrain Elisha ili awe nabii aliyechaguliwa na Mungu badala yake. Kwa utaona kwenye kila nafasi bado alihitajika mtu ili kusudi la Mungu litokee kwa mtu mwingine. Kwa haijalishi upako ulionao, haijalishi kusudi la Mungu aliloweka ndani yako au karama na vipawa ulivyo navyo, lakini bado utahitaji mtu fulani ambaye atasababisha hatua zako zisogee. Na hata Mungu akitaka kukubariki akusogeze viwango vingine, lazima atumie mtu ili uweze kwenda viwango vingine. Hata ukisoma kwa habari ya Suleiman, huwa tunamsoma Suleiman kama mtu ambaye alipewa hekima yote na Mungu, alibarikiwa kwa utajiri mkubwa sana. Lakini ngoja nikushangaze kitu kimoja. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 23, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23, Biblia inamwongelea Daudi namna ambavyo alisababisha au alichangia kwenye utajiri ambao Suleiman alikuwa nao. Alichangia kwenye kazi ya Mungu ambayo ilijengwa kwa thamani kubwa sana ambayo Suleiman alifanya, lakini Daudi alichangia. Ndio maana ukifika kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mambo ya Nyakati, sura ya 29 kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, ule mstari wa pili mpaka wa 19, anasema basi kwa uwezo wangu wote, huyu ni Daudi anasema, basi kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba nyumba ya Mungu, dhahabu na vitu vya dhahabu na fedha na vitu vya fedha na shaba kwa vitu vya shaba na vyuma kwa vitu vya chuma na miti kwa vitu vya miti na vito vya shohamu na kujaza vito vya njumu na vya rangi mbalimbali na mawe ya thamani ya kila namna na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Unaona, Daudi Mungu alimkataza kujenga nyumba yake, alimkataza kujenga hekalu, akasema mwanao Suleiman ataijenga. Lakini angalia, pamoja na kwamba Mungu alimkataza, lakini bado aliwekeza vitu ili viweze kujenga nyumba ya Mungu. Na tunaona Suleiman anajenga nyumba ya Mungu kwa vitu hivi ambavyo Daudi alitumiwa kuvileta vitu hivi ili kuisababisha nyumba ya Mungu ikamilike. Nataka nikwambie nini, mtu wa Mungu? Nataka nikwambie kwenye kila eneo lako unahitaji mtu aweze kukuvusha. Kuna kitu ambacho umekuwa ukimwamini Mungu, lakini ni mtu mmoja tu ambaye akitokea kwenye maisha yako anaweza akasababisha uvuke. Tatizo kubwa ni kwamba watu wengi wamekosa maarifa ya jinsi ya kuomba ili watu wao waweze kukaa kwenye maisha yao, au jinsi ya kutambua watu wao kwenye maisha yao, au jinsi ya kuishi nao, au jinsi ya kupokea vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia wavipokee kutoka kwenye hawa watu, kutoka kwa hawa watu ambao wamezunguka maisha yao. Narudi pale kwenye pointi yangu ya msingi. Watu hao wa aina tatu ni watu gani? Watu hao watatu unaowahitaji ni watu gani? Watu watatu ni watu wa namna gani? Watu wa kundi la kwanza ambao unawahitaji ni watu waliobeba neema ya kukuingiza kwenye baraka fulani au viwango fulani. Watu waliobeba neema ya kukuingiza kwenye baraka fulani au kwenye viwango fulani, waliobeba neema. Neema ni nini? Neema ni uwezesho wa kimungu unaowasaidia watu kufanya vitu. Neema ni uwezesho wa kimungu unaowasaidia watu kufika mahali. Neema ni uwezesho wa kimungu unaosababisha vitu vitokee. Sasa kuna watu ambao Mungu amewaleta kwako au amewaandaa kwa ajili yako. Watu hao wamebeba neema ya kukuingiza wewe kwenye baraka yako. Ngoja nikusomee kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wa 31 mpaka wa 32. Luka 22 mstari wa 31 mpaka wa 32. Biblia inasema hivi, Yesu akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi au apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Anamwambia Simoni, nimekuombea kwamba pamoja na kwamba shetani atajaribu, atawajaribu, lakini imani yenu iwe imara na mpate kushinda. Lakini anaangalia neno analosema, utakapoongoka, utakaposhinda, utakapookoka, ukawaimarishe na wengine. Nikawa natafakari kwa nini Yesu akuambia wanafunzi wake wote kwamba okay, wote ninawaombea mtakapojaribiwa na nini mkaimarike. Kwa nini anamwambia Simoni Petro kwamba utakapoongoka wewe ukawaimarisha wengine? Kwa nini anamwambia hivyo? Kwa nini baadaye anakuja kumwambia kwamba juu yako wewe nimelijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda? Kwa nini anamwambia Petro? Ni kwa sababu tayari Mungu alishaachilia neema juu ya Petro. Alishaachilia neema ya kuwatosha hawa wanafunzi wengine kutoka kwenye yale majaribu. Alishaachilia neema ya kuwavusha kutoka kwenye yale majaribu. Ina maana katika wanafunzi, pamoja na kwamba walikuwa pamoja na Yesu, pamoja na kwamba walitumia miaka yote kuwa karibu na Yesu, lakini aliyeachiliwa neema ya kuwavusha alikuwa ni Petro. Kwa usisahau kwenye maisha kuna mtu mmoja, kuna mtumishi mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kukuvusha. Watu wengi wanaamini kwamba mimi nikishia kwa Mungu inatosha.
Kuna watu wanasema mimi Mungu, mimi naongea na Mungu moja kwa moja. Yes, ni kweli unaongea na Mungu moja kwa moja, lakini usisahau hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wamekaa na Yesu kwa miaka zaidi ya 3. Walikuwa wamejifunza kwa Yesu kwenye utumishi wao, wamekaa karibu na Yesu. Lakini sikiliza vizuri, pamoja na kukaa na Yesu, lakini bado Yesu hakuachilia hii neema ya kuwasaidia kwa watu wote. Aliachilia kwa Petro. Kila mtu Mungu huwa ana mtu amemuandaa kwa ajili yake. Kuna mtu ambaye hicho kitu unachokiamini, hicho kitu unachokiomba kwa Mungu, unaomba kazi, umekuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji, umekuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya utumishi wako, umekuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya huduma ya kimataifa, umekuwa ukimwamini Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa. Lakini nitaka nikwambie kuna mtu ambaye amebeba neema ya kutamka neno moja, ya kukuombea na kuimiliki hiyo baraka yako. Kuna mtumishi mahali fulani amebeba hiyo neema. Unajua, katika ulimwengu wa roho kuna rank au viwango. Sio watu wote kwenye ulimwengu wa roho tuko ranki moja. Tuna madaraja katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unashangaa Petro alipewa hilo daraja la kuwaimarisha wengine. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 11, kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 11, Mungu anamuongelea, Yesu anamuongelea habari ya Yohana Mbatizaji. Ukifika mstari wa 11 anasema, amini amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katikati ya ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Anasema, ametaja mambo mawili, anasema wazao wa wanawake, alafu anasema na ufalme wa mbinguni. Anasema kwenye uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini kwenye ufalme wa mbinguni Yesu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa kumbe kulikuwa kuna rank za viwango fulani ambavyo Yohana Mbatizaji alikuwa navyo. Ndio maana unaona hata wakati anataka kumbatiza Yesu, anamwambia Yesu anamkatalia kubatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini Yohana Mbatizaji hapana. Yohana anakataa kumbatiza Yesu, lakini Yesu anamwambia hapana, wewe nibatize ili tutimize haki yote. Wewe nibatize ili makusudi ya Mungu yatimilike. Kwa ilikuwa inampasa Yohana Mbatizaji ambatize Yesu ili ku unlock ile kusudi na mission ambayo Yesu alikuwa nayo duniani. Kwa ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, tuna rank. Kwa hebu jaribu kujiuliza kwamba ni nani ambaye amebeba neema ya kukuvusha. Na lazima uwe mnyenyekevu sana, mtu wa Mungu. Lazima ujue kwamba kuna mtu mahali. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kinamwongelea habari ya Paulo jinsi ambavyo alitokewa na Yesu. Matendo ya Mitume 9 ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 3 mpaka wa 6. Biblia inasema hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Mungu anamwambia simama uingie mjini, alafu nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Alafu at the same time, muda huo huo Mungu anamsemesha Anania. Ukifika mstari wa 11 wa sura hiyo ya 9, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu. Anamwambia Anania, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Kwa pamoja na haya yote, pamoja na kwamba Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe alimtokea Paulo, lakini alihitajika Anania ili Paulo apate kuona tena. Pamoja na kwamba huyu ni mtu ambaye alipata encounter ya moja kwa moja na Yesu, lakini bado alihitajika mtu fulani mwenye neema ya kumsaidia Paulo aweze kuona tena. Nisikilize vizuri, Mungu ana watu ambao wamekusudia kukuinua, kukugusa, kukuvusha kwa neno ambalo Mungu ameweka kwenye vinywa vyao. Watu hawa lazima wawe ni watumishi wa Mungu. Hii ndio sifa kubwa ya watu hao niliosema, waliobeba neema ya kukuingiza kwenye baraka au kiwango fulani. Lazima wawe ni watumishi wa Mungu ambao wamebeba hii neema. Lakini sifa ya pili, lazima watu hawa wawe ni wamekusudiwa kukuvusha. Wamekusudiwa kukuvusha. Ndio maana inabidi ukiwa kama Mkristo Au ukiwa ni mtu ambaye unataka kumwamini huyu Yesu na kutembea naye, lazima ujifunze kumwomba Mungu kwa habari ya watu aliowakusudia kukuongoza, au kanisa alilolikusudia uabudu, au mahali alipokusudia uende kwa mtumishi fulani. Ni lazima umuombe Mungu, kwa sababu kumbuka, hawa ni watu ambao wamebeba neema, wamekusudiwa kukuvusha. Kwa lazima umuombe Mungu vizuri, ili utakayeenda kwake, kama ni mtumishi fulani, uende aweze kukuvusha mahali ambapo unataka kuvuka. Iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, eneo lolote lile, kuna mtu ambaye amepewa neema ya kuweza kukuvusha. Ni wewe tu humjui, ni wewe tu umeng'ang'ana na udini wako, unasema kanisa langu ni kanisa fulani, au dini yangu ni dini fulani, mimi siwezi kwenda kwenye dini nyingine, mimi siwasikilizi watumishi wengine, watumishi wengine wote ni mafreemason. Una maneno mengi, lakini unasahau kwamba kumbe katika watumishi ambao unawalaumu, watumishi ambao unaona hawafai, yawezekana kuna mtumishi ambaye amebewa mafuta au ana hiyo neema ya kukuvusha kutoka mahali ulipo. Kwa jifunze kumsikiliza Mungu, jifunze kumuuliza Mungu kwamba Mungu, ni mahali gani umekusudia, ni mtumishi gani umekusudia anivushe mahali hapa, atamke neno la kunivusha mahali hapa. Ukiwa ni mtu ambaye una mtazamo kama huo, hata Mungu akikupeleka kwa mtu fulani, hautozuiwa na mitazamo na misimamo ya kidini, bali utamsikiliza sauti ya Mungu na utakwenda kwa huyo mtu na utashangaa umepata breakthrough yako, umepata mpenyo wako kutokea kwa huyo mtumishi wa Mungu. Sifa nyingine, yawezekana ukawa umemzidi vitu vya mwilini. Unajua watu wengi wanapoangalia watumishi ambao wanaweza kutamka maneno kwenye maisha yao, wanadhani ni watumishi waliofanikiwa. Hapana. Unaweza kuwa ni mtumishi ambaye umemzidi vitu vya mwilini, umemzidi material things, lakini akawa ni bado amebeba neema. Kwa uwe makini sana unapomuuliza Mungu au unapoomba kwa habari ya huyu mtu aliyebeba neema ya kukuingiza kwenye baraka yako au kukuingiza kwenye viwango fulani vingine. Uwe makini sana, kwa sababu huyu mtu inawezekana ukawa umemzidi baadhi ya vitu. Inawezekana umemzidi elimu, inawezekana ukawa umemzidi pesa, inawezekana ukawa umemzidi baadhi ya mambo fulani, umemzidi umri, inawezekana umemzidi vitu vingi, lakini bado akawa ana neema ya kukuvusha. Yaani hiyo haimuondolei yeye nafasi ambayo Mungu ameiweka kwake ya kukuvusha au kukusaidia. Na jambo la mwisho, tabia zao zingine mara nyingi wanakuwa ni wachache sana, au wanaweza kawa mmoja tu. Watu ambao wamepewa neema, kundi hili la watu waliobeba neema kukuingiza kwenye baraka fulani au kukuvusha, wanakuwaga wachache sana, na anaweza kawa ni mtu mmoja. Unaona kwa mfano kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, aliyekuwa amebeba neema ya uponyaji wake alikuwa ni Yesu tu, kulikuwa hakuna mwingine wa kuweza kumsaidia. Unaona wale wanafunzi wa Yesu, aliyekuwa amebeba neema ya kuimarisha alikuwa ni Petro tu, kulikuwa hakuna mtu mwingine. Kwa unaweza ukaona kama kweli kuna mtu mmoja amekusudiwa na Mungu kukuvusha, alafu wewe hujui au wewe unakataa kuamini, ni tatizo sana na ni hatari sana. Unaweza kuwa upo kwenye tatizo ulilonalo ni kwa sababu tu haujajua kwamba yuko mtu mmoja ambaye amebeba neema ya kukuvusha kutoka mahali ulipo, amebeba neema ya kukusaidia kwenye changamoto ambayo upo nayo. Jifunze leo kuomba kwamba Mungu, ninaomba nikutanishe na mtu aliyebeba neema ya kunisaidia, nikutanishe na mtu aliyebeba neema ya kunivusha. Kuna mtu akitamka tu neno moja kwenye biashara yako ni neema, ni mafuta ya Mungu. Sisemi kwamba huyu ni mtu Mungu inabidi aabudiwe. Siongelei kwa habari ya watumishi kuabudiwa au watumishi kupewa nafasi ya Mungu. No, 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 no. Ninaongelea kwa habari ya watumishi ambao Mungu amewachagua wasimame kama makuhani katika nchi. Watumishi ambao Mungu amewachagua watamke neno na kuwavusha watu, kwa sababu ni utaratibu wa kimungu aliyoweka tangu mianzo ya dunia. Muombe Mungu akupe mtu, akukutanisha na mtu aliyebeba neema ya kukuvusha. Watu wa aina ya pili, watu wa aina ya pili unaowahitaji kwenye maisha yako. Watu wa aina ya kwanza nimekwambia ni watu waliobeba neema ya kukuvusha. Watu wa aina ya pili ni watu walioibeba hiyo baraka yako moja kwa moja, yaani wameibeba hiyo baraka yako moja kwa moja mikononi mwao. Naposema watu waliobeba baraka yako moja kwa moja mikononi mwao, ninamaanisha kama unamwomba Mungu kwa habari ya mume au mke, ndio yule yule mke mwenyewe sasa, ndio yule yule mume mwenyewe. Yaani kweli mtumishi aliyebeba neema ameomba kwa ajili ya wewe kupata mke mwema, ameomba kwa ajili ya wewe kupata mme mwema, lakini baraka yenyewe ya mme sasa ndio huyo mme mwenyewe, ndio baraka yenyewe. Kama unamwamini Mungu kwa habari ya utumishi wako, labda unamwamini Mungu kufanya huduma kwenye mataifa fulani. Sasa Kile kinachohitajika kufika kwenye hayo mataifa, kama ni fedha zinahitajika kwa wewe kufika kwenye hayo mataifa, ndio ninayozungumza kama baraka yenyewe. Ndio ninayozungumza mtu anayekupa ile fedha, ndio unayotamka kwamba hawa ni watu waliobeba baraka yenyewe au baraka yako moja kwa moja. Kama unamwamini Mungu kwa ajili ya biashara yako kukua, watu ambao natamka kama waliobeba baraka yako ndio wale wateja ambao wamebeba ile fedha sasa ya kufanikiwa kwenye biashara yako, ambao wanakuja kununua bidhaa, wanakuja kununua huduma ambayo uko nayo na wanaweka fedha mikononi mwako. Kwa hiyo ndio ninaozungumza kama watu waliobeba baraka yako moja kwa moja. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Sikiliza mstari wa 9. Biblia inasema hivi: yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi ninaona ya kuwa mtu huyu apita kwetu mara kwa mara, na ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Huyu mwanamke anamwambia mume wake kwamba tumjengee nyumba huyu mtumishi wa Mungu Elisha, kwa maana anakuja kila mara mahali hapa, anakuja kututembelea mara kwa mara. Maana nyingine, baraka ya nyumba ambayo alipata Elisha au baraka ya mahali pa kukaa alipewa moja kwa moja na huyu mwanamke. Kwa huyu ni mtu ambaye alikalisha baraka mikononi mwa Elisha. Baraka ya mahali pa kuishi aliiweka mikononi mwa Elisha. Baraka ya mahali pa kulala aliweka mikononi mwa Elisha. Lakini unaona pia ukiendelea kusoma katika hiyo sura ya pili, unaona pia Elisha akaikalisha baraka ya mtoto, kwa sababu mwanamke alikuwa hazai, alikuwa hana mtoto, anaikalisha baraka ya mwana kwa huyu mwanamke. Kwa unaona ni pande zote mbili. Kwa hawa ni watu ambao wamebeba baraka yako. Kwa sio tu alitamka neno kwamba uende ukachukue baraka mara mbili. Kwanza alitamka neema ya uzao. Unaelewa vizuri? Elisha alitamka neema ya kuzaa juu ya yule mwanamke, lakini yule mwanamke alikalisha baraka mikononi mwa Elisha mtumishi wa Mungu. Kwa kila mtu unahitaji mtu ambaye ataiweka baraka mikononi mwako. Unahitaji ujifunze jinsi ya kumwomba Mungu, kwamba kuna vitu vingi umekuwa ukimwamini Mungu, unamwomba Mungu upate mtaji wa biashara, lakini nataka nikwambie kuna mtu mmoja tu anaweza akaweka huo mtaji mikononi mwako. Unamwamini Mungu kwa habari ya huduma, haujui utafanyaje, lakini nataka nikwambie Mungu anaweza kufungua mlango wa mtu mmoja tu akaweza kulijenga kanisa. Changamoto kubwa ni mitazamo yetu haiko kwa Mungu bali iko kwa wanadamu. Changamoto yetu tunataka tutumie watu kutubariki badala ya kumwamini Mungu anayeleta watu ili kutubariki. Na usisahau wala usichanganye somo hili. Siongelei kwamba unawahitaji watu kuliko Mungu, ila namaanisha unahitaji kumwomba Mungu akuletee watu sahihi watakaoikalisha hiyo baraka mikononi mwako, sababu ni tabia ya Mungu kutumia watu kukalisha mibaraka kwenye maisha ya watoto wake. Chochote unachomwamini Mungu, chochote, inawezekana ukawa uko frustrated, yawezekana ndoa yako inasumbua, inakuletea changamoto, lakini nataka nikwambie hauna mtoto, lakini Mungu anaweza akafanya jambo kupitia neema mtumishi wa Mungu, kupitia huyo mme ulionaye, akaliteza baraka ya mtoto kwenye hiyo familia yako. Unahitaji mtu mmoja aliyebeba baraka mabegani mwake. Unahitaji mtu mmoja aliyebeba baraka mabegani mwake, na mtu huyu anaweza kawa ni mtu ambaye wewe huwezi ukamzania. Changamoto ya binadamu huwa tunaangalia watu kwa macho ya nje, lakini Biblia yenyewe inasema Mungu hutazama mioyo. Mtu anayetumwa kuleteza baraka kwenye mikono yako anaweza asifananie na vile unavyofikiria, anaweza asifananie na vile ambavyo unawaza. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nilikuwa nimeenda kwenye maombi mlimani, kwenye maombi. Nilipofika mlimani, ni mahali pa utulivu sana, pametulia. Basi nikawa naomba siku ya kwanza, siku ya pili, nadhani siku ya tatu nikiwa kwenye maombi. Sasa kuna hema ya kuombea, unaweza ukaombea room, unaweza ukaombea kwenye hema. Nikiwa kwenye hema naomba, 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 nimetulia na tafakari huku nasoma neno. Akatokea mtumishi mwingine ambaye naye nadhani alikuja kuomba. Basi alivyokuja akakaa, basi pamoja na kwamba nilikuwa nimezama ninasoma neno, ninaomba kimoyomoyo, lakini nikamsalimia yule mtumishi wa Mungu. Nikasema, mtumishi, habari yako? Basi tukaanza kuongea. Kwa sikujali sana kwamba nilikuwa nina Ninasoma neno, nikaanza kuongea naye. Basi baadaye yule mtumishi akaniambia jambo la kushangaza sana. Akasema, unajua nimekuwa nikija hapa mara nyingi. Na hiyo ilitokea, hayo maneno aliniambia badala ya kuachilia baraka fulani kwenye maisha yangu. Yaani mtumishi alifanyika baraka kwenye maisha yangu kwa namna fulani. Kuna baraka ya Mungu ambayo Mungu alimuelekeza akaiachilia mikononi mwangu. Lakini katika kuniambia sasa, akawa ananiambia kwamba unajua nakuja kwenye maombi mahali hapa mara kwa mara, lakini mara nyingi nakuja na watu hawataki hata kuongea. Kwa nilishangaa sana kukuona wewe ni mtumishi alafu mchungaji, alafu unaongea na watu. Yaani umetoa muda wako unaongea na mimi, lakini kuna watu wengine ukifika hata kutamka neno watamki, wanafanya tu hivi. Wako kwenye maombi wamezama, wanaomba, wanafanya tu hivi. Hata yani hawataki hata kuongea kwa sababu wamezama kwenye maombi. Sasa unaona ni kweli yuko kwenye maombi, lakini lazima uwe macho sana, mtu wa Mungu. Kuna watu tunapishana nao bila kujua ni watu ambao wamebeba mibaraka yetu. Kuna watu tunapishana nao bila kujua kwamba ni watu ambao Mungu amewatuma kwetu, amewabebesha baraka mikononi mwao kutuletea, lakini tunashindwa kuwatambua kwa sababu ya mitazamo yetu ya tofauti. Ni kweli nilikuwa kwenye maombi, lakini unaweza ukaona kama ningekuwa nasema niko kiroho, nimefumba macho, mimi ni mtumishi wa Mungu, sitaki kuchanganyika na watu, sitaki mtu yote aniharibie attention ya kuomba, ningekuwa nimeshapoteza ule mbaraka. Ningekuwa sijapata kile kitu ambacho Mungu alikusudia nikipate kutoka kwa yule mtu. Usisahau yule ni mtu ambaye alikuwa ametumwa na Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Alikuwa ametumwa na Mungu kwa ajili ya utumishi wangu ambao Mungu ameweka ndani yangu. Kwa kama ningekuwa ni sio mtu ambaye niko makini, ilikuwa ni rahisi sana kupishana na yule mtu na nisingeweza kupokea kitu ambacho ni Mungu mwenyewe aliyemtuma yule mtu akileta kwenye maisha yangu. Jitahidi sana, muombe sana Mungu kuwajua watu ambao wamebebeshwa baraka wakuletee. Sababu wanaweza wakawa hawafanani na vile unavyowaza. Wanaweza akawa hawafanani. Hawa ni watu ambao Mungu amewaleta ili wafanikishe kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa unaposema watu ambao wamebeba baraka zako, maana nyingine ni hata watu walioletwa ili wafanikishe ile kazi ambayo Mungu amekupa, hata ile huduma ambayo uko nayo. Watu naoongelea, watu waliobeba baraka zako ni watu ambao Mungu amewaleta ili wafanikishe ile huduma, labda kwa fedha zao au kwa nguvu zao au kwa akili zao au kwa namna yote ile walionayo. Mungu anaweza kawa amewaleta ili wafanikishe. Kwa hao ndio watu unaosema waliobeba baraka yako moja kwa moja. Hawa ni watu ambao Mungu amewaleta ili wafanikishe safari zako za kimisheni, safari zako za kitumishi, watu ambao watawekeza pesa au sadaka yao kwenye maisha yako ili huduma ya Mungu itendeke. Hawa ndio watu unaowazungumzia, watu waliobeba baraka yako moja kwa moja, ndio watu wa aina hii ninawazungumzia. Kwa jifunze kumwomba Mungu mara zote kwamba Mungu, nikutanishe na watu waliobeba baraka zangu, waliobeba majibu ya uhitaji wangu. Sababu hata kwenye uhitaji ulionao, mtu wa Mungu, kuna watu ambao wamebeba majibu ya huo uhitaji. Ni kweli kwenye Wafilipi 4:19 Mungu anasema atatutosheleza mahitaji yetu. Ni kweli ni yeye Mungu sawa sawa na utajiri wake, lakini anatosheleza kupitia watu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Samueli wa Pili sura ya 5 mstari wa 11, naamini bado uko pamoja na mimi. Biblia inasema hivi: kisha Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mierezi na maseremala na waashi, nao wakamjengea Daudi nyumba. Akajua Daudi ya kwamba Bwana amemweka imara awe mfalme juu ya Israel, na ufalme wake ameutukuza kwa ajili ya watu wake Israel. Biblia inasema Hiramu mfalme wa Tiro. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mjui Mungu, anapenda sana huu mstari, na kama umesikiliza mafundisho yangu mengi wanapenda sana kuurudia kwamba huyu ni mfalme ambaye alikuwa sio Muisrael, alikuwa sio, kwa maana nyingine tunasema alikuwa labda hata hajaokoka, lakini Biblia inasema akapeleka vitu ili kuijenga nyumba ya Daudi. Sikiza, kuna watu ambao walibeba baraka, ina maana alibeba baraka ya nyumba mikononi mwake. Mungu alimwagiza aiweke, hata kama alikuwa sio mtu wa Mungu, alikuwa sio Muisraeli, lakini bado Mungu alimwamini kuiweka ile baraka ya nyumba mikononi mwake. Uwe makini sana na watu. Kuna watu ambao Mungu amebebesha baraka, sio hata wapendwa, sio hata Wakristo. Wengine ni watu tu wengine ambao huwezi hata ukawadhania, lakini wamebeba baraka ambayo wanaweza kukuletea mikononi mwako. Hebu kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka. Muombe sana Mungu, usidharau watu. Sijajua utamaduni wa kwenu, sijajua unavyowaza akilini mwako, lakini usiwabague watu kwa sababu ya rangi ulionayo, usiwabague watu kwa sababu ya fedha ulionayo, usiwabague watu kwa sababu ya nafasi ya elimu ulionayo, usiwabague watu kwa sababu ya hadhi ambayo uko nayo, usiwabague watu kwa sababu ya cheo ulichonacho, Usiwabague watu kwa sababu ya nchi au mahali unapotoka. Jaribu kuwaheshimu watu wote, ukijua kwamba katikati ya watu wote Mungu kuna mtu amembebesha baraka ambayo unaiomba kwa Mungu. Waheshimu watu wote, wajali watu wote, ukijua kwamba katikati ya watu haujui ni nani ambaye Mungu amembebesha baraka ili aiachilie kwenye maisha yako, au Mungu amemtuma kitu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya utumishi wako, kwa ajili ya kazi yako. Kuna mtu katika watu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili yako. Jifunze kuheshimu watu, jifunze kuomba kwa ajili ya watu ambao Mungu amewabebesha baraka ili waifikishe kwako. Kama ni mfanyabiashara, jifunze kuombea wateja wako, sababu hawa ni wateja ambao Mungu amewekeza fedha ili waleteze kwenye biashara yako. Haijalishi madhehebu wanayoabudu, haijalishi dini wanazotoka, jifunze kuombea wateja wako. Kama ni mfanyakazi, jifunze kuombea watu walio chini yako na watu walio juu yako, sababu hawa ni watu ambao Mungu amewaweka karibu na wewe ili wakalishe baraka kwenye mikono yako. Muombee bosi wako, muombee bosi wako, ombea huduma yako, waombee washirika, kwa sababu ni watu ambao Mungu amewaweka ili wakalishe baraka, wasukume yale maono ambayo Mungu amekupa. Ukiwa una huduma fulani, kuna watu amewaandaa ili wawe sehemu ya kuisukuma ile huduma, wawe sehemu ya kuifanikisha ile huduma. Jifunze kuomba watu ambao wamebeba baraka ya moja kwa moja na kuiwekeza kwenye maisha yako. Kwa hawa ni watu wa aina ya pili. Kwa sababu ya muda wetu, najua tumeshindwa kumalizia somo hili, hatuwezi kulimaliza, lakini ninaamini kabisa usiache kufuatilia sehemu ya pili ya fundisho hili la watu ambao wamebeba mibaraka yako au aina ya watu ambao unawahitaji hawatakiwi kukosekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiache kutufuatilia na ukiwezekana subscribe kabisa ili upate notification au upate kengele, upate kujulishwa kwamba somo hili limeachiliwa tena. Itakuwa ni wiki ijayo, kwa usisite kuendelea kutufuatilia, na ninaamini somo hili litakuwa la baraka kwenye sehemu ya pili. Usiache kulifuatilia ili upate mwendelezo mzuri wa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Shalom, shalom.